Karibu sana ndani ya Extra Online TV ambapo tunakuletea update mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kubwa zaidi. Fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini leo nataka kukujuza kuhusiana na wachezaji 10 ambao ni wa kigeni ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tukianza na Joash Onyango ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo anaendelea kulicheza na kulisakata kabumbu katika kuendeleza soka ambalo analicheza na kuonesha kile ambacho kimekuwa bora katika klabu hiyo. Huyu ni Mkenya ambaye alikuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuichezea klabu hiyo na mpaka sasa yupo huko. Amezaliwa Januari 31 mwaka 1993, ambapo kwa sasa yupo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kulisakata kabumbu. Alizaliwa Kenya, position yake katika kulisakata kabumbu ni defender ambaye huwa anafanya vizuri zaidi katika kuweza kufanya matukio mazuri. Lakini Onyango alikuwa akichezea timu ya Kenya katika mwaka 2019 ambapo ni Africa Cup of Nations in Egypt, huko alikuwa akifanyia hivyo katika under 18, under 17 ambayo ndio timu alikuwa akichezea katika klabu hiyo. Lakini katika karia yake ambapo akiwa katika timu ya Kenya 2018 aliweza kufanya makubwa ambapo alitoa apps 4 lakini goli ikiwa ni 0 katika michezo ambayo alicheza huko katika national teams ambapo alikuwa Kenya. Aliwahi kuwini katika 2017-19 katika michuano ambayo alikwisha kuichezea katika timu hiyo na mpaka aliposainiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Twende tumtazamie wa pili ambaye ni Pascal Wawa, naye pia ni miongoni mwa wale wachezaji ambao ni wa kigeni katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ambapo anaitumikia klabu hiyo kwa ajili ya kuonesha kile ambacho ni bora zaidi, na amekuwa ni miongoni mwa wachezaji bora katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ambapo ameweza kufanya mambo bora zaidi katika klabu hiyo, na klabu hiyo wanaendelea kujivunia kuhusiana na mchezaji huyo katika michuano mbalimbali ambayo amekwisha kushughulika au kuicheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mwingine ni Tadeo Lwanga ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa ni mchezaji wa tatu katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni wa kigeni na akiendelea kutumikia klabu hiyo kwa kuonesha kile ambacho ni bora, lakini pia akionekana ni mchezaji bora ambaye pia tunaweza kusema ni mchezaji mahiri na ana uwezo wa kufanya vizuri. Mwingine ambaye ni mchezaji wa nne ni Bernard Morrison ambaye alitokea katika klabu ya Young Africa mara baada ya kutua Tanzania, lakini mkataba wake ulipokwisha na bado kuna kesi inaendelea baina yao. Sasa yupo katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa anatumikia klabu hiyo. Huwa huyo ana pande mbili, kuna upande unaweza kumuona ni sahihi na upande ambao sio sahihi. Akiwa katikati ya dimba au akiwa analisakata kabumbu, unajua kweli huyu ni mchezaji, lakini akiwa katika mitandao ya kijamii unaweza kusema huyu ni mtu mwingine wa fan boy tunaweza kumuita. Haishiwi na matukio, kila kukicha huwa ana matukio mapya na ambayo ni ya kufurahisha, sometimes yanawafedhesha wengine. Mchezaji wa tano ambaye ni wa kigeni katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni Perfect Chikwende ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri pia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na bado anaendelea kuitumikia klabu hiyo kuendeleza kile ambacho ni bora sahihi. Na mchezaji wa sita ambaye ni wa kigeni ni Rally Bwalya ambaye tunaweza kusema huyu na Clatous Chota Chama walikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalandana. Ukimzungumzia Rally Bwalya na Clatous Chota Chama, hawa kapo zao tunaweza tukaita kapo ambayo ilikuwa inalandana katika masuala mazima ya kimichezo, sio yale masuala mazima ya kimahusiano. Hapa tunazungumzia katika swala la kulisakata kabumbu. Hawa wanaweza wakawa wana uelewano mzuri katika uwanja wakiwa kwa pamoja. Lakini mwingine ni Peter Banda ambaye amesainiwa hivi karibuni kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watatumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kulisakata kabumbu. Huyu ni miongoni mwa wachezaji bora ambayo kwa sasa takriban ni miaka 20, ambaye uzao wake pia ni kwa baba yake pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji na alishawahi kushinda michezo mbalimbali na Peter Banda huyu naye ni miongoni mwa wachezaji ambao alikwisha kutaki kitu ambacho ni bora zaidi, ambacho ni miongoni mwa mchezaji ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, watu wengi wakiwa wanamtazamia ili waone kile ambacho anakifanya. Mwingine ni Meddie Kagere ambaye pia ni mchezaji wa nje wa kigeni anayejihusisha na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa, na Endelea wapo kambini kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho wanakitafuta katika msimu ujao. Hii ni orodha ya wachezaji ambao 10 wa kigeni katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nambari 9 katika mchezaji ambaye ni wa kigeni katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni Chris Mugalu, miongoni mwa wachezaji ambao ni bora zaidi, ambaye katika msimu uliopita ameweza kufanya mambo mazuri sana akiwa na magoli yake 15, huku nahodha wao John Raphael Bocco akiwa na magoli yake 16, ambapo ndipo alikuwa mtu wa kwanza katika swala zima la magoli. Lakini mwingine wa 10 ambaye ni mchezaji wa kigeni kutoka klabu Wekundu wa Msimbazi Simba ni Dunkani Nyoni ambaye amesajiliwa kwa siku ya jana, ambapo anatumia left shooter. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri na watu wakisema amekuja kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama. Lakini yote hayo ni kujuzana kuhusiana na wachezaji wa kigeni ambao wamekwisha kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo nimeweza kukupa orodha yao na kwa ufupi kuhusiana na kile ambacho wanakifanya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kile ambacho wanatarajia kukifanya katika kuleta matokeo mazuri. Joash Onyango akiwa wa kwanza katika wale wachezaji wa kigeni katika klabu hiyo akitokea Kenya, Pascal Wawa akiwa wa pili, wa tatu akiwa ni Tadeo Lwanga, wa nne akiwa ni Bernard Morrison BM3, lakini wa tano akiwa ni Perfect Chikwende, wa sita akiwa ni Rally Bwalya, wa saba akiwa ni Peter Banda, wa nane akiwa ni Meddie Kagere, wa tisa akiwa ni Chris Mugalu akiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wa 10 ambaye pia ni miongoni mwa wale wachezaji 10 katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wa kigeni ukiwaachia ambao ni wa hapa hapa nchini kwetu ni Dukani Nyoni ambaye amekwisha kusajiliwa kwa siku ya jana. Hii ilikuwa tu ni taarifa fupi kukujuza kuhusiana na wachezaji 10 wa kigeni ambao wapo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wataendelea kulisakata kabumbu katika klabu hiyo. Swali ni kwamba je, wako 10 na uwanjani wanatakiwa wachezaji 11 na safu tunasema benchi wanatakiwa wawe 7. Kwa hiyo Watanzania watakuwa 7 au watakuwa zaidi ya hapo. Kikubwa tumwachie Didier Gomes da Rosa ambaye atajua kukipanga kikosi, akiamua wapi wacheze sana wapi wasicheze sana. Yeye ndiye ambaye anajua kipi ni sahihi katika kuwapanga wachezaji, kwa sababu yeye ndiye anakaa naye muda wote wakati wote kwa ajili ya kuwafundisha kilicho bora zaidi. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.